Kunywa pombe mpaka zikujue vizuri, kunywa kabisa mpaka zenyewe uzione, kumbe ni ujinga. Lakini sio kila wakati, usinywe, usinywe kila wakati. Sasa unajizuia, sinywi, sinywi, lakini kila ukiona tangazo tu, koro, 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 koro. Kwa jamani bia, jamani bia, unamwambia kwanza jamani bia bia, yaani vile unavyosema bia bia, ushakunywa kireti, hujainywa lakini umeisema tu, ushaimaliza bila kujua katika roho. Unajua hivi vitu vya rohoni viko tricky. Havipo hivyo vinavyokuwa presented kwenye dunia, havipo hivyo. Baba anataka tuwe watoto wa kwake, hataki tuwe watoto wa namna fulani, anataka tuwe watoto katika namna yake yeye. Anataka kumwona mtoto mmoja huru kabisa ambaye habanwi na kitu chochote, ila anaishi. Ndicho anachotaka, sio dini zinavyotaka kutuendesha. Hatuwezi kuendeshwa na system ya kidini ambayo tangu milele haikuprove, imeprove wrong. Tangu milele imeprove wrong. Kama kuna mtu ambaye alitakiwa afanikiwe kabisa chini ya jua katika huduma yake ni Musa. Kwa sababu Musa katika dini yake alikuwa anaisema dhambi, na ukiikosea hiyo dhambi, hiyo dhambi inakujeruhi, inakuua kabisa, na ni sheria halali na asitakiwi na mtu yoyote. Na alishindwa na hakuweza. Itakuwa wewe leo ambaye unazungumza tunasema eti wawekeni kwenye benchi kule nyuma. Ha! Watu walikuwa wanapigwa mawe wanakufa kabisa. Walikuwa wanapigwa mawe wanakufa kabisa na hawakuacha. Itakuwa leo tunakuja kuzungumzishana eti yule mchungaji hakemei dhambi. Wewe uliokemea wameacha wangapi? Wewe uliokemea wameacha wangapi? Wangapi wameacha uliokemea? Nakwambia mtu wa Mungu, huwezi kuishi kijinga jinga. Wewe ni mtakatifu, acha dhambi, ogopa zinaa. Zinaa ni chukizo mbele za Mungu, utakufa. Wangapi wameacha sasa? Ujinga tu umekuja. Baba ameleta namna mpya ya watoto wake kuishi, waishi katika uhuru. Uhuru. Mwambie jirani yako uhuru.